Lakini nimelelewa jimbo kuu la Musoma na Mwanza, Roma ni Katoliki. Kwa hiyo mimi upande wote nipo, hata kila wakati wanamwambia mheshimiwa mbunge basi afanye utaratibu na mimi niongeze mke wa pili, angalau na mimi niishi maisha yanaendana na mfumo wa Kisarawe, kwa sababu naona mwenzangu kila siku anadaili hapa Jafo anazidi kuwa kijana, na kila nikivaa kanzu angalau wasichana wa Kisarawe wanione, hawanioni.
Mashaallah. Unatisha.
Lakini najua kwa mapenzi yake Maalim siku moja ishara wa.
Insha Allah, insha Allah.
Kwanza kabisa nikupongeze mheshimiwa mbunge wetu Daktari Jafo, ni jambo jema sana kubwa kuwa na nyumba takatifu ambapo viongozi wetu na kina mama wanaenda kutuombea na kujiombea, lakini dini inazidisha upendo, amani na mshikamano. Jinsi tunavyompenda Mwenyezi Mungu Allah, ndivyo hivyo hivyo tutakavyopendana na sisi. Kwa hiyo mimi nasema Mheshimiwa Jafo, hata kama ulikuwa na dhambi kidogo, japo najua huna, hapo utukufu unauona wa Mungu.
Insha Allah.
Weekend ya leo wengine angekuwa hata bichi na wake zake, lakini Mheshimiwa Jafo yuko nasi, si Jumamosi si Jumapili, iwe mvua iwe jua. Mnataka mbunge wa namna gani? Pigeni makofi mengi sana. Kitendo cha kuamua kutenga muda wake leo kusema nataka nijenge msikiti kushirikiana na waumini wenzangu, tumuunge mkono. Kusaidia sio mpaka uwe na mamilioni. Mtu mmoja mmoja akisema mimi naleta mifuko mitatu ya simenti, mifuko mitatu unajenga tofali zaidi ya 70, tayari tumekaribia kwenye renta. Kwa hiyo hata kama leo huna, unaweza ukaahidi kidogo kidogo, unachukua mfuko unaleta mchanga, mawe, ndo ujenzi unavyofanyika. Nami nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge wetu, kwa ushirikiano na halmashauri na mimi na washikaji zangu, nilikuwa na chati chati nao hapa, lakini naomba nikuhakikishie kwa kuanzia tu tutaleta mifuko ya simenti 300.
Takbir.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ongezeni makofi. Mifuko 300 sio midogo, nakimbilia milioni 3 hapo shehe.
Ndio.
Lakini sio hivyo, tutaongeza mchanga trip 5 tutamwaga hapo.
Takbir.
Ili angalau na mimi hata siku moja moja ndio nakuja mnaniombea hapa, mnanishikia mkono, mnanipa baraka.
Insha Allah.
Lakini kwa kuwa na mimi nimeshiriki harambee, Mheshimiwa mbunge, na mimi nitakuwa CAG wa kufuatilia hapa mambo.
Takbir.
Naingia hapa kabisa, ndio maana Mheshimiwa mbunge akanialika hapa. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia nondo zimenunuliwaje, wapi, simenti, ujenzi ukoje. Sio tena Mheshimiwa mbunge amehangaika hapa hapa, tena zinaanza kamati za posho. Kwa kuwa serikali iko hapa, hakuna posho kwenye ujenzi wa msikiti kuanzia kesho.
Takbir.
Tumeelewana? Na hapa tumemweka shehe wetu wa mkoa, sio tena tunasikia bwana mara watu wamepigana roba sijui. Mimi utasikia nimekamata mtu hapa huyo Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo sasa ujenzi uanze, na Mheshimiwa mbunge kwa kuwa utakuwa jimboni, mimi nitakuwa napita hapa naangalia. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge, lakini kuna wenzangu nimewatafuta, inawezekana ndio wanapiga, mtaleta vitu vingi sana sana.
Takbir.
Mimi wewe tumeshaongea, sitaki niongee mengine hapa. Nahakikisha kwamba kama serikali inaweza kujenga magorofa, shule, majengo, hatuwezi kushinda msikiti hapa. Na Mheshimiwa Rais anapenda sana viongozi wa dini sana sana, ameona kila sehemu anaenda, na sisi tutaona namna ya kumuomba kupitia na Mheshimiwa mbunge atushike mkono, msikiti utaisha. Cha muhimu tusimame na Mheshimiwa mbunge na viongozi wetu na shehe, msikiti ujengwe, tusisikie tena hapa mambo fulani. Hapana. Mimi nikisema namaanisha nitakuwa nakuja hapa mbunge kila wakati napita, mafundi imelipwa, kazi ni shilingi ngapi, simenti ngapi imeingia, simenti tumenunua wapi, nitafuatilia kweli kweli zaidi ya nyumba yangu kuanzia leo.
Takbir.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu Mheshimiwa mbunge, naomba ulizie, tuna mazishi ya askofu wa kanisa la FCTP na askofu mkuu anakuja saa 6 kwenda huko. Kwa hiyo mimi nakimbia Msanga, wewe endelea na hapa, lakini nitakuwa nakutumia ujumbe, nitamfuatilia na mwenyekiti wa chama, wale watakao kuwa wanaendelea kupreach. Nimetumia watu, najua tutapata simenti nyingi sana. Tutafanya kamati ya kufuatilia ujenzi na tujue wanaanza lini Na nini kiendelee. Lakini kama nilivyowaambia, kuanzia leo nitakuwa napita hapa. Kwa hiyo msinihoji, ni mjumbe ambaye nimejichomeka kwa masilahi ya waumini wa Kiislamu na masilahi kama kiongozi na mkazi wa Kisarawe, kwa sababu nategemea kuongeza mke wa pili hapa.
Takbir!
Kwa hiyo lazima nitakuwa napita pita hapa. Nitakuja tupite niongee na kamati, Mheshimiwa Mbunge niruhusu nijue changamoto ni nini, ndio tunaanza wiki ijayo kazi ianze hapa tipwa tipwa. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Jaffa, akubariki sana sana, na waumini wote tuko pamoja.